Na bila shaka usikose makala mengine sawia na hayo kila siku ya Jumamosi. Na kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa amemtaka Rais William Ruto asikize majonzi ya Wakenya wakiwemo vijana chipukizi wa Gen Z ambao walijitokeza kwa kufanya maandamano kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Akizungumza katika hafla ya mazishi huko Tongaren, Bungoma, Wamalwa alisema Wakenya wamelemazwa na kodi chungu nzima wanazotozwa na serikali. Usemi wake uliungwa mkono na gavana wa jimbo la Trans Nzoia George Natembeya aliyesema kodi imefanya wawekezaji kuhama Kenya. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha naye alitetea serikali kwa kutoza kodi akisema kodi ndio huwezesha taifa kufanya maendeleo kupitia huduma kwa wananchi.
Hii mambo ya taxation sio jambo tunafinya wananchi wakati hapa chini peke yake, inaharibu uchumi, kazi zetu zote zimeenda. Na mimi huwa naambia watu wetu, viongozi wenzangu, wakati umechaguliwa na watu, tafuta nafasi uende ona watu yako wanakaa namna gani.
Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya ukurasa wa 10 mstari wa 2, ole wenu mtakaunda sheria mbaya na kuwaumiza maskini, kuwaumiza wajane na kuwaumiza yatima. Woe unto you who make bad laws like Bwana Didmus, na muumize wajane, muumize wa maskini na muumize wajane.
Let us not underestimate the youths. Nobody. They mobilize each other using bundles. And as government, let us learn one thing. That the youths have just discovered yesterday that there's power in the bundles and WhatsApp. So let us be very careful as we take leadership of this country. I am not apologizing to anybody. Ndinapile no.
Na mkutano